Wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya wetu Noel Severe, kamati yetu ya siasa ya wilaya ikiongozwa na Olegona Nisela na mama yetu hapa Anna Sirikwa, mwenyekiti wetu wa UWT wilaya, diwani wetu senior mstaafu baba yetu yuko pale Olegona Bogloti Atwene. Ndugu wananchi wote mlioko hapa na watoto mlioko hapa na kamati ya siasa yote ya kata hii ya Kimnyak. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Maisi Sengai. Mwenyekiti, leo tumefika hapa katika kata ya Kimnyak kuendelea na kampeni ya kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan kura, lakini kumwombea Daktari Lembulung kura, lakini kumwombea Marivei kura. Kwa sababu tunayo Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya 2025 imefanya kazi kubwa katika jimbo hili la Arumeru Magharibi, lakini imefanya kazi kubwa katika kata hii ya Kimnyak, lakini Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa katika taifa hili chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana leo tuko hapa kifua mbele kuwaombea kura rais, diwani na mbunge wetu Lembulung. Hii haina shaka kwa sababu tumefanya kazi kubwa ndani ya Kimnyak. Na kama mnavyofahamu, tukisema tumefanya kazi kubwa, serikali ya CCM katika kata hii ya Kimnyak, ukienda kwenye sekondari ile ya Kimnyak imejenga madarasa manne milioni 80. Imekarabati madarasa manne milioni 75. Imejenga bweni, imeongeza nguvu ya wananchi bweni milioni 60. Ikajenga bweni jipya milioni karibu 120 na hiyo ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kusikia sauti yenu kupitia kwetu wawakilishi wenu, mimi mbunge wenu na Marivei hapa. Lakini sio hiyo tu. Ukienda kwenye shule ya msingi Kimnyak tumeleta hela, tumemalizia choo karibu milioni 7 na pesa. Ukienda Muringiringa imejengwa madarasa mawili milioni 40, milioni 12.5. Tumeleta ukarabati pia wa vyoo pale milioni 6,600,000. Hizo ni fedha ambazo zimeingia hapa Kimnyak. Nikisema hivyo nasema kwa sababu ni vitu ambavyo tunavielewa na tumevifanya na ndugu yangu Marivei, na imeletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni kwa ufupi tu, lakini sio hiyo tu. Mtakumbuka sauti yenu ilipazwa bungeni na ninyi mkapaza sauti. Daktari Samia Suluhu Hassan akasikia sauti yenu akawalipa fidia wana wa Kimnyak. Uongo kweli? Zaidi ya bilioni 3.6. Huo ni upendo wa namna gani ambao rais ameweza kuwafanyia wana wa Kimnyak? Leo sisi ndio tuna deni ya kuhakikisha kwamba tunamchagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi, tunamchagua Daktari Lembulung kwa kura nyingi, tunamchagua Marivei kwa kura nyingi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani yake kikamilifu katika kata hii ya Kimnyak, lakini pia katika jimbo la Arumeru Magharibi, lakini pia katika taifa hili. Sasa itashangaza sana kama leo ninyi wana wa Kimnyak ambao mmempata mbunge wenu alafu msijitokeze kwenye kupiga kura. Ijo wange no kishomi tungaye nikaja wamenye ilo no inoti ndo shengululu
Mwambie nani Suluhu Kisirinda na
etunge nikene kishomi itabole nikaja nyailona enkingasia na igutukunyi tene mibuku kwa oshkura be kuna anda ikimunya na ku enengi tingoto nengi terata. Kimnyak inatakiwa mjitokeze kwa wingi kutoa kura nyingi kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kura nyingi kwa Dr. Lembulung, kura nyingi kwa Marivei, kwa sababu hawa ni watoto wenu na ilani imetekelezwa kikamilifu bila unafiki wala fitina. Baba umdi wa idoi, hakuna mtu ambaye amemaliza shida zake nyumbani kwake yote hapa. Nani aniambie? Endo limoto hadi nani amemaliza shida zake nyumbani kwake hapa? Mimi ninayesimama hapa sijamaliza shida zangu nyumbani kwangu mpaka nakufa. Hata leo unayeniangalia kwa macho mawili, hujamaliza shida zako nyumbani kwako mpaka utakufa. Kuna wengine wanasema huyo rais hajafanya chochote, hiyo Chama cha Mapinduzi hajafanya kitu.
Huyo mbunge hamna kitu, hajafanya kitu.
Kama iko standby baada ya huyu tu ni dharura tu mwenyekiti weke vizuri uwanja kwamba kuna wageni dokta ulimuaga, baadaye dokta kuja kueleza, lakini kuna mgeni wa dokta anataka kuwasalimia.
Huyo diwani hamna kitu. Ndiwa yenenga nini? Hata serikali kadhalika haiwezi kumaliza changamoto zote kwa wakati mmoja. Changamoto hizi zinatatuliwa hatua kwa hatua.
Mimi sitaongea, tafsiri kwa Isaac.
Na ndio maana hata Mungu mwenyewe hakuweza kuumba dunia kwa siku hii, aliumba kwa siku ngapi?
Mimi Nani ataongea?
Siku sita.
Atatafsiri tu Isaac sana translate tu.
Siku sita. Ngolo nyaja.
Au mimi itakavyokuwa.
Ile ejoite Ngai nje ya kwana neo. Nje ya kwana neo. Kama amete Ngai yangide mataka nyobite jetangolo nabo olosho ta ne kubokin. Maana ndio kine midimai. Ngai na tengena dio nija. Kwa sisi kama Mungu hajaweza kuumba dunia kwa siku moja, hatuwezi kumaliza changamoto kwa siku moja. Ukimuuliza leo babu mkubwa aliyoko hapa, tangu yeye awe kijana azaliwe, kuna siku amesema shida zangu zimeisha? Mpaka tunaingia kaburini. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa Kimnyak, eleweni kwamba Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani yake, kama ingekuwa shida zinaisha, Nyerere angemalizaga, Mwinyi, Kikwete, sijui Mkapa, kuja Magufuli. Leo tuko na mama tunatamba naye, na yeye apambane kama anavyopambana ili kuhakikisha kwamba changamoto zinaendelea kupungua hadi siku hadi siku. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini naenda kumalizia kwa kusema Kimnyak, tumekuja kuwaombeni kura, kwa sababu Chama cha Mapinduzi mila na desturi zake ni kuhakikisha kwamba baada ya uchaguzi tunaungana kutafuta kura ya Chama cha Mapinduzi bila kujali. Sasa tumekuja kuwaomba kura. Wangapi wanampa Daktari Samia Suluhu kura? Pandisha mkono. Wangapi mna amani kumpa Samia kura?